Tumia hii product ya UG Care kwa ajili ya shida yake ambayo alipata ajali, lakini matokeo yake ni kwamba pamoja na ile shida kuisha, lakini pia amepata faida ya kuacha kuvaa miwani. Alikuwa hawezi kusoma bila miwani, alikuwa na shida pata ganzi ya miguu na mambo mengine ambavyo kama ambavyo utamsikia.
Nilipata ajali ya gari.
Ndio.
Sasa wakati nimepata ajali ya gari nilijaribu nikawa nawauliza, yaani nawaeleza kwamba nimepata ajali ya gari.
Mm. Eh.
Sasa baada ya kuwaeleza wakaniambia tumia UGCare.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikachukua UGCare nikaianza ile siku ya kwanza.
Mm. Ndio.
Kitu kilichotokea ile siku ya kwanza nilipoitumia niliumwa sana.
Ndio.
Yaani kama vile nilizidiwa.
Sawa.
Nikaona sasa hii wale watoto wakaniambia mama ni hiyo dawa, nikamwambia acheni niendelee nayo.
Mm. Ndio.
Lakini siku ya pili nikaanza kusikia napata nini?
Mm. Nafuu.
Nguvu. Na nguvu sasa.
Sawa. Eh.
Alafu na uvimbe mgongoni ukawa unaisha, unapungua.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Alafu kwa sababu niliumia pia kwa ndani, nikaona yale maumivu, ninaona tu ule mzigo mkubwa, maana nilikuwa na tumbo linajaa.
Eh. Mm. Ndio.
Yaani nikila hata kama ni chai nimekunywa nusu kikombe, ni kutwa nzima mpaka saa 9 siwezi kula kitu, tumbo limejaa.
Eh. Sawa.
Lakini baada ya hapo kila kitu kikafanya nini?
Eh.
Kikaisha, yaani tumbo kujaa likawa limepungua, na ile hali na ganzi ya upande mmoja ilikuwa napata ganzi mpaka kwenye nyayo za miguu zote zikaisha.
Mm. Ndio. Okay. Sawa.
Sasa nikawa nasema hapana, mpaka niimalize.
Mm.
Na nimekuwa nikitumia miwani hii tangu 1992.
1992.
92. Na siwezi kusoma bila miwani kabisa kabisa.
Eh. Ehe.
Lakini sasa nasoma, ndio kitu ambacho kimenishtua tena, nikasema hii dawa nimetumia kwa ajili ya shida ya mgongo nilipopata ajali, na zile nini ajali ile ikasababisha nikawa nakufa ganzi miguu na mkono na mikono na kichwa upande mmoja.
I say. Eh. Ndio. Eh. Ndio. Mm. Ndio.
Lakini sasa nashangaa hivyo vitu vimeisha, lakini sasa ninaona.
Mm. Ehe.
Na kitu cha kwanza nilichoanza nikaanza kusoma
Okay. Eh.
kuna vile vibrochure vile mlivyotupatia vile vya matumizi ya stem cell.
Vile vinavyoelezea matumizi ya stem. Ndio.
Nikasoma kuanzia namba 1 mpaka mwisho wa matumizi yake.
Mm. Eh. Ndio.
Yaani wakawa wananishangaa pale jinsi ninavyosoma. Na hata sasa nasoma.
Mm. I say, na hiyo miwani umesema ni double lens.
Hizi ni double lens, yes.
Hebu tuoneshe.
Hii hapa double lens.
Okay. Ehe. Lakini sasa hivi unaweza kasoma bila kabisa miwani.
Na bila hata hii.
Hebu tusomee, chukua fomu hii, jaribu kusoma.
Yes, nataka nisome UGCare International Distributors Sponsors Information Registration home.
Eh. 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 Okay.
Nasema sponsor name, sponsor username, placement name, placement side, right or left, applicants information, alafu umeona?
Eh. Okay. Okay. Eh. Okay. Okay. Basi natosha mama, tumeamini. Eh, okay.
Kwa hiyo sasa nasoma
Tangu 1992 mpaka leo, na umetumia kwa muda gani UG Care?
92. Hii shikia ninamaliza kiboksi kimoja leo.
Ndio kwanza box moja umemaliza leo.
Ndio kwanza nimemaliza boksi moja leo.
Aise, basi.
So hivi na nikiongeza la pili na nyie mkinipa zawadi ya boksi moja,
Eh, unaamini tutakupatia box moja kabisa kwa shuhuda hii.
nina hakika kwamba haya macho sasa nitakuwa natembea bila miwani kabisa, nitaweka chini kabisa, sitembei nayo.
Utaiacha kabisa nyumbani. Ah, okay. Basi tunashukuru sana Madamu Hamida.
Yeah.
Asante.
Kama ambavyo umemsikia ni kwamba magonjwa haya yanatibika kabisa. Kwa hivyo inaweza ikawa pia ni wewe, inaweza ikawa pia huu ni njia mojawapo ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kutibu haya matatizo. Kwa hiyo huenda ni ugonjwa wowote ambao unakusumbua, ambao ni ugonjwa sugu ambao umejaribu njia nyingi na haujapata mafanikio, huenda hii ikawa ni njia ambayo inaweza ikakusaidia. Bila kujali upo nchi gani, tunaweza tukakusaidia jinsi ambavyo unaweza kupata hii product ya UG Care. Ninaisema kwenu na ninaitangaza kwa sababu ni kitu ambacho nimekitafiti na kuona kwamba ni kizuri, kinaaminika na hakina madhara yoyote. Dozi ni paketi angalau 2, japokuwa wakati mwingine unaweza ukahitaji zaidi kulingana na hali ya ugonjwa wako, lakini ninaamini kwamba ukitumia inaweza ikakufanyia miujiza na ukawa miongoni mwa watu ambao watafurahia matokeo. Mungu akubariki hadi wakati mwingine, kwaheri.